لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله وحده صدق وعدا ونصر عبدا وعز جندا وحزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu mno ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye daiman wa abadan ana hisia, ana mapenzi na wafuasi wake na umma wake. Na kuthibitisha hilo ni kile kipindi aliposema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na ashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Na hata siku hizo mtume alionekana hana raha. Sahaba akamuuliza, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, mbona umekuwa mutawasir alahzan, na sisi tumekuzoea mumbasitul wajhi mubtasimun, sifa yako we mkunjufu wa uso, sifa yako ni mwenye kutabasamu, na ukatuhimiza atabassum inda wajhi akhika sadaqa, kusmail ukikutana na ndugu yako Muislamu ni sehemu ya sadaka vile vile, Na ukatia taukid, wala tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika kheri lolote. La tahqir. Limadha naraka hazina, mbona hauko sawa? Ambia naam, ajal, ni kweli siko sawa. Qalbi, moyo wangu mimi Muhammadur Rasulullah, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu mimi unawawaza vipenzi vyangu. Taban, mtu akiwa kipenzi anakushughulisha. A'la alhub khul, zaidi ya hapo ni mtu khalili. Kwa hiyo Mtume sema nawaza bui wangu, nawaza vipenzi vyangu. Walishtuka sana sahaba, wakauliza ya Rasulullah, awalasna ahbabak, ewe mtume wake Allah, je, sisi tunaoandamana na wewe? Kaanna Allah aradha qulubi alibad fakhtara qalbu ashabi Muhammadin lirisalatihi. Mwenyezi Mungu alitizama watu akaona nyoyo za sahaba 124,000, akawachagua maalum kwamba hao wataandamana na mjumbe wake. Na wewe ukatuambia hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, mtanipa kampani jamban ala jambi, mtanisaidia nifikishe risala ya Mola wangu, na sisi tukakufanyia bia ya Rasulullah. Leo kuna vipenzi unaowaza, awalasna hababaka, hebu tuambie sisi hatumo. Wanatafuta kuuchuma moyo wa Mtume Muhammad, na ndio walivyokuwa sahaba, wanapenda kila mmoja apendwe na Mtume kwa sababu wao wanampenda zaidi ya hivyo. Akawaeleza, antum masahabi, ama nyinyi ni wenzangu, ama nyinyi ni jamaa zangu, nyinyi ni wenzangu wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi. Wanasikiliza, man yatuna min ba'di, Allah ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Wakafanya nini? Wa amana bi wa lam yaruni, wakaniamini na hata hawajaniona wala hawajamuona mjukuu wangu wala yoyote. Wao wanatizama tu yaloandikwa, kisha wakaniamini, wako tayari kuandamana, wako tayari kukesha kwa ajili yangu. Nyewe mnaniona, lakini wao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala, ni watu wanaamini ghaib na wanadumisha sala. Hiyo ni stage nyingine, ni martaba ya hali ya juu. Hao ndo ninaowawaza, hao ndo vipenzi vyangu popote walipo, ulaika ashabu Muhammad ibn Abdullah. Lakini nyinyi mnaniona, wao hawanioni. Na haijaishia hapo tu, hata katika hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad, Mtume kishawahi kusema tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun min ashjari janna, ni mti mzuri wa matunda wa dhahabu wenye kupendeza uko peponi. Atapewa nani mti ule? Liman raani, kila aloniona, wa amana bi, kisha akaniamini, atapewa mara moja. Abubakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu mara moja, Umar al-Faruq mara moja, Uthman bin Nurain mara moja, na wengine mara moja tu. Lakini akahesabu Mtume, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad akasema mpaka ikafika mara saba. Hizi mara zote anapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniamini na ile hali hajaniona. Kwa sampuli hii Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Mtume Muhammad kwetu sisi tunampenda sana, imetudumia kwetu sisi furaha, na kila tukisikia utajo wake, fikra yake, nyoyo zetu zinasafiri zinakwenda mbali kabisa. Nahnu ushaqun nabiyyun wa nabiyyuna hayyun fi qulubina. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea nasaha nyingi sana.
Miongoni mwa nasiha zake anasema, Rajabun shahrullah wa Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Maneno yake tunayathamini kuliko chochote, na maneno yake kwa sisi nyoyoni mwetu, maneno ya Mtume tumeandika kwa wino wa dhahabu, hatuyapotezi, hatuyadondoshi, na huko ndio kumnusuru Mtume Muhammad. Rajabun, mwezi wa Rajab ni mwezi wake Allah. Mwezi wa Rajab una mambo makubwa, na ndio maana kibarul ulama kwa sifa zake wameupa majina 28 mwezi wa Rajab. Na mwezi wa Rajab una mambo Ramadhani hauna, lakini Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad na ni mwezi wake, kwa sababu yale mambo makubwa aliopewa ndani ya Shaaban hakupewa miezi mingine yoyote. Ndani ya Shaaban kulikuwa kuna tahawilul kibla, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati yuko Maka alikuwa akielekea vibla viwili, akilenga Haram na Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali, msikiti ambao alladhi barakna haulahu, umebarikiwa mno, lianna akthara al-anbiya bu'ithu hunaka wa matu hunaka, hadith wala haraj. Usipate tabu sana, mitume wote dunia nzima ni familia moja tu, wote kasoro Mtume Muhammad, yeye katokea Maka. Wengi wametumilizwa hapo Palestine na wengi wamefia hapo. Usiniulize Saida Mariam, usiniulize Isa, usiniulize Daudi, usiniulize Suleiman, wote alayhimu salatu wassalam wamefia pale ardhi ya Palestine. Sasa Mtume msikiti ule alikuwa akiuelekea. Baadaye mwaka wa 11 Hijiria akatoka pale akaelekea Madina, akawa sasa haramu ameiweka nyuma, na yeye anatamani kuelekea haramu, na Mayahudi wanakuja kumchokoza kidogo, waambia wewe si upendi kuwa pamoja na sisi, walan tardha anka alyahud wala nasara, sisi unaona kama tunakufuatilia ufanane na wewe, upendi kufanana na sisi, na umma wako unautahadharisha wasishike mila ya Kiyahudi wala Manasara. Mbona unaelekea kibla chetu? Shaishiwa Muhammad. Sayaqulu sufahau minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Hizo swala ulizoziswali mwaka mmoja na nusu zote habaa manthura, kwa sababu ulikuwa unaelekea huko, kumbe unakubali kibla chetu. Na sahaba aliokufa kabla ya hijra akiwemo mkeo Sayyida Khadija binti Khuwailid al-Kubra, na yeye atakwenda motoni kwa sababu hajaelekea sala hizi. Mtume akawa anapata tabu, anamwomba Mungu aelekee Maka. Wakati anasali sala ya dhuhur, zikashuka aya katika Masjidi Qiblataini huko Madina, qad nara takalluba wajhika fi samaa, wewe unatamani tukwambie uelekee kibla, usielekee mbinguni. Maana walikuwa wakimtizama yeye anaangalia juu. Mola wake Muhammad ambaye aelekea. Saida Aisha anasema rabbuka yusa, Mola wako wewe Muhammad mwepesi sana kukuridhisha, kidogo tu, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, umewaza tu kesha akupa. Akamwambia haya, elekea Maka. Tukio hili lilikuwa katika mwezi wa Mtume Muhammad. Iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, tukio la mwezi maarufu, kushuka kwa mwezi, kupasuka vipande viwili na kumletea hoja na burhani Mtume Muhammad. Tukio hili lilikuwa katika mwezi wake, mwezi wa Shaaban. Na si hilo peke yake, hiyo aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hii ni aya kubwa, iko ndani ya suratu Ahzab. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, sema hivi, hakika presidenti wa Tanzania na mawaziri wake wamekuja kumtembelea Sheikh Idi. Huyo Sheikh Idi atakuwaje? Sasa Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna, fi'lun yufidu istimrar wa thabat ila yaum alqiyama, ni kitendo cha kuendelea, wanamswalia mtume mpaka hivi sasa, natoa hutuba mpaka siku ya Kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini mmeitwa kwa heshima, sallu alaihi, afu akaongeza wasallimu taslima. Nyinyi fanyeni mambo mawili, msalieni, Zeni mumsalimie. Ye hajajihusisha na salamu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuhusisha sisi. Kwani yeye Mwenyezi Mungu hamtakii salamu bwana Mtume? Anamtakia. Alipofika kule Isra wal Mi'raj aliambia salamu alaika ayuha nabiy, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako ewe mtume wa Allah. Na mtume kwa sababu hana maradhi ya ule ananiyu mimi, hakusema wa alayya salam, make herufi ya kaf ni herufi ya khitabu, unaambiwa wewe. Kwa hiyo jibu la mtume kwa uchoyo ilikuwa aseme assalamu alayya wa ala Fatimati binti wa ahla baiti wa ailati, salamu hizi zinielekee mimi ya Rabbi na familia yangu. Maana salamu ni pepo hivyo. Lakini alipoambiwa salamu alaika ayuha nabii, akaonesha makarim al akhlaq, asema amani hizi unanipa mimi ya Rabbi. Akajibu wa ala, asema wa alaina salam, salamu hizi sote zitupate. Ayi maashira al-anbiyai wal mursalin, mitume wote uliotutuma na manabii wote. Mbona sisi mtume wa Allah hujatutaja waumini wako? Akasema wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu wote wema ziwamiminikie. Hajatusahau mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa kwa nini Mwenyezi Mungu ahusisha salamu kwa mtume, kwetu sisi kwa mtume? Kwa sababu wanaosalimiana ni watu wameachana. Hivi sasa nilivyoingia hapa katika Ijumaa ya leo, ahbabu wengi nimepeana nao mikono, tunasalimiana kwa sababu tuliachana siku kadhaa. Kima cha chini Sheikh Idi nimemsalimia, japo jana nilizungumza naye kwa mawasiliano, lakini leo hatujaonana, nimemsalimia. Lakini mtume, Mwenyezi Mungu hamwachi mtume wala malaika, muda wote wanamsalia, ndio maana hawamsalimii. Lakini mimi na wewe tumeambiwa tumsalimu, tuna tabia ya kumwacha mtume. Pengine mpaka leo asubuhi hukumswalia Mtume Muhammad, na siku tukufu kama hii ya Ijumaa imekuwa ni muhimu zaidi, na hii sala ina mambo mengi. Aya yake hii muarikhina wanasema ilikuja mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo itoshe kwa hayo, huo ni mwezi wa Mtume Muhammad, na si mwezi mdogo, ni mwezi mkubwa. Hii saumu tunazofunga zilianzia hizo hizo Shaaban. Ibada ya zakatu, fungu la Mungu ili la 10 lilikuja kwa ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Lakini akasema wa Ramadhan shahru ummati. Wanatuoni shurahul hadith wakaanza kubabadua, wakasema ukisikia Rajabun shahrul mazraa, ile Rajab ulikuwa ni mwezi wa kupanda. Mimi na wewe tushashika jembe tukapanda ndani ya Rajab. Wa Shaaban, lakini Shaaban ilikuwa mwezi sikaya, sakiyulma, kunyosheleza maji na kupalilia. Ndani ya Shaabani ulipalilia. Ramadhani si mwezi wa kupanda wala kunyosheleza. Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Nasema ya lalasaf, yoyote aliyokuwa katika ghafla aliivamia Ramadhani anaikosa Ramadhani, hawezi kupata utamu wa Ramadhani, na Ramadhani hiyo inaondoka hiyo Ramadhani. Unaijua Ramadhani ndugu yangu Muislamu, au umeingia kichwa kichwa kwa kughafilika weye? Ramadhani umeitambua Ramadhani? Kuna mambo kama hukuyapata kumi la mwanzo huyapati tena Muislamu. Hii Ramadhani ni mwezi wa umati wake, na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu ameumba rehma 100, juz'an min arrahma. Mwenyezi Mungu zile rehma zake, hata pepo ni rehma, ana rehma 100. Ukisikia unataka rehma ya Mwenyezi Mungu, ukisikia Ar-Rahman Ar-Rahim, ukisikia Mwenyezi Mungu kaingia kwenye chumba cha rehma, ukisikia Arrahimuna, watu wahurumiane, basi hizi rehma ziko 100, na rehma moja ma baina samai wal ardhi, rehma moja ukubwa wake baina ya mbingu na ardhi, na rehma moja Mwenyezi Mungu ameiachia imekuja duniani. Rehma 99 amezishika ziko mbinguni. Na hii ni hadithi aliyopokea Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Hii rehma moja ya tarahamul khalaiq, kupitia rehma hii ndio watu viumbe wanahurumiana. Simba hamkanyagi mwanaye. Kupitia rehma hii ndio tunapata riski, unapata usafiri, unapata nini. Sasa hii rehma hii inashuka kwa kasi kumi la mwanzo la Ramadhani. Lile kumi la mwanzo, kila Sekunde moja inashuka rehma 70,000, zinashuka matilioni ya rehma Mwenyezi Mungu kila dakika moja anamimina rehma kwa watu 70,000 ndani ya lile kumi la mwanzo. Sasa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakuhurumia sana, anakusikitikia sana, alikuwa anataka uombe kwa sababu ndio mwezi wako. Mtume aliulizwa, mbona hatukuoni wewe ukishughulika sana na mwezi wa Rajab, unashughulika na Shaabani? Akasema kwa sababu watu wengi wanaghafilika nao na kwa sababu ni mwezi wake. Haya, na mimi nikuulizeni, itakiwa na sisi tuseme mbona mnashughulishwa sana na Ramadhani? Mseme kwa sababu ndio mwezi wetu sisi, umeshughulishwa na Ramadhani. Ramadhani tuitaje aya zake, si hekima kupita bila kuzitaja. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah anaongea na nyinyi Waislamu mlioletewa Ramadhani, enyi waumini. Ukisikia pahala pameitwa ya ayyuhalladhina amanu, ukisoma ndani ya Qur'ani unazikuta kama 80 hivi, zinaanzia katika suratu Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wala taqulu undhurna waqulu undhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Zimeanzia pale, zimeanzia pale mpaka ndani ya suratu Tahrimi mbeleni kule ndo zinakoma. Imma amrun fihi khairun yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu. Ikija mwito huo, wallahi kuna jambo la kheri sana. Mwenyezi Mungu anavuta masikio watu maalum, mwito maalum, si kila mtu. Imma kuna kheri kubwa uipate, na wallahi tuliitiwa kheri na wengi washaanza kuipata kheri hii. Imma kuna jambo la hatari linakatazwa, Waislamu waepukane nalo kwa sababu Allah anawapenda sana. Anasema, enyi waumini, kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la kufunga, mmelazimishwa jambo la saum. Hili jambo la saum ndio maana nikakuambieni Waislamu, sijui nitumie lugha gani mpate kunielewa. Mimi nadili na rahma, na kwa nini nisikusikitikie ndugu yangu ambaye kumi la kwanza ulilipoteza? Basi si neno hili la pili, je, mambo yake? Hizi rehma hizi ndo zinafungua maisha. Hizi rehma hizi ndo zinazoondosha kesi. Hizi rehma hizi ni kipindi hizi saumu. Kwanza saumu za mwanzo zinauma sana kuliko za mwisho. Kwa hiyo jambo lenyewe la saumu ni jambo gumu mno. Ndio pale Allah asema kutiba alaikumus siyam. Siku zote ndani ya Qur'ani ukiona maneno yanafardhishiwa kwa njia hiyo ya kutiba, ni vitu vigumu, wanasema ni shaqun, ni azizun, ni vitu vizito vizito. Yani vitu vyepesi hufardhiwa kwa maneno ya kataba. Kataba ala nafsihi rahma au wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Ule usiku wa saumu patilizeni alokuandikieni Mola wenu. Lakini ikija kwa kutiba ni kitu kinachoumiza. Ndio maana mlipoitwa katika ishara ya vita, asema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum. Mnaitwa mkapigane na nyinyi hampendi kupigana, kwa sababu kupigana mnauana. Yale yale maneno ya kuitwa kwenye vita ndio tumeitiwa kwenye saumu. Na ningekuwa mtu kama mimi ningesema kutiba, ningesema katabtukum, katabtu, ningesema nimekuandikia, nimekufardhisha. Lakini Mwenyezi Mungu anavyozungumza na wapenzi wake waumini, anaongea kwa usahali, anakushinda wewe unavyoongea kwa urahimu na mke wako. Kutiba hiyo ni majuhuli, mmefardhishiwa. Alofardhisha nani hajulikani. Jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuwa Arrahim, hata ile kujitapa kwamba nimekufardhishieni jambo gumu, ilo nalo Mwenyezi Mungu kaona haya, kasema sema tu mmefardhishiwa. Hata kusema nimekufardhishieni na na uwezo kusema, ameondosha hicho kilma kigumu, asema mmefardhishiwa. Mkiuliza uliza nani katupa jambo hili gumu, kumbe ndio yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaikum asiyam, alafu kakuambia ukweli, hakusema kutiba alaikum saum. Ukisema saum ni jambo fupi, ni jambo la muda mchache la temporary, lakini siyam ni istimrar. Siyam ni jambo endelevu, linaendelea jambo la siyam. Bi Maryam alisema hivi, inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, nimetia nadhiri kwa Mungu, sio siyaman, sauman, leo tu sizungumzi na mtu.
Lakini hili jambo la siyam, kwa sababu ni ayyama maadudati, lina masiku kadhaa, limekuwa hivyo. Lakini maana ya ndani ya saumu, Mungu kusema kutiba alaikumus siyam, bimaana ndani ya saumu, as-saumu haqiqi, kibaru ulama wanasema saumu inasibu tumbo, lakini ile tumbo kukosa chakula inalainisha moyo. Kwa hiyo as-saumu haqiqi, ile saumu iliyokuwa sawa sawa kabisa, inaulainisha moyo na moyo unakuwa mzuri. Na ibada katika ibada zote za Kiislamu, ibada inayotengeneza moyo ni ibada ya saumu peke yake, namba moja. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ana uhakika, ana guarantee, kwa sababu ya njaa hii nyoyo zetu zitakuwa sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kana yataathara ibadatu saum, hii ibada ya saumu mwenyewe Allah imempa taathari, imemwathiri, amekubali kuiita ni kwake. Hakusema zaka ni yake, hakusema hija ni yake, hakusema kitu gani ni kwake, lakini alisema as-saumu li, hii saumu ni yangu na mimi ndo mlipaji. Kwa nini kaisema ni yake? Kwa sababu ibada ya saumu ni ibada ambayo haingii ria wala sifa, haingii ria kabisa ibada ya saumu. Hivi unawezaje wewe ukishinda njaa siku nzima eti unawaonesha watu hapa markazi, hapa msikitini? La yumkin. Ni ibada ambayo, ndio maana ibada ya saumu inazalisha vitu vitatu: takwa, sabra na amana. Ibada ya saumu inaleta takwa. Ibada ya saumu inakufundisha uvumilivu kiasi gani tokea asubuhi mpaka jioni. Ibada ya saumu inakufundisha uaminifu. Umemwekea uaminifu mkubwa Mwenyezi Mungu. Ungeweza kujificha ndani ukanywa maji, lakini la, unasema amamaka Allah, mbele yako yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siamu ni jambo endelevu, pamoja na ugumu wake Mwenyezi Mungu akameng'enya. Msianze kuhoji, mbona jambo lenyewe gumu, mbona tunaletewa sisi peke yetu? Asema kama kutiba ala alladhina min qablikum, hata waliokuwa kabla yenu nyinyi walipewa maonjo hayo, kibarua hicho, ibada hii. Kaumu Nuhu walifunga, kaumu Musa walifunga, kaumu Hudu walifunga, kaumu Eliyasa walifunga, kaumu Eliyasaa walifunga, kaumu Dhalkifli walifunga. Sio nyinyi wa mwanzo kuanzishiwa jambo hili. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, faida yake nini? La'allakum tattakun.